Daily Dose ya SamMisago TV, muda wa kuzienjoy stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia pia. Ni jana tu Mr. Updater Dance alitoka kuupdate kuhusiana na Diamond Platnumz kuweka rekodi nyingine baada ya nyimbo yake ya Yope Remix aliyoshirikishwa na Innoss'B kutoka Congo kufikisha views zaidi ya milioni 60 kwenye mtandao wa YouTube. Sasa Diamond Platnumz anaendelea kufanya hivyo na hivyo tena kuendelea kuzivunja zile rekodi. Nguvu ya kutosha kutoka kwa DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitus na Mbet. Diamond Platnumz leo amefikisha subscribers milioni 3 kwenye ukurasa wake wa YouTube na anakuwa ni msanii wa kwanza Tanzania kuwa na subscribers zaidi ya milioni 3 kwenye ukurasa wake huu hapo. Listi ya wasanii ambao wako nyuma ya Diamond sio ndefu sana, kwa sababu anayefuatia nyuma ya Diamond Platnumz ni mtoto wake wa kwanza ambaye alikuwa kwenye lebo ya WCB Wasafi. Huyu hapa ni Harmonize ambaye yeye ana subscribers zaidi ya milioni 1,400,000 kwenye ukurasa wake wa YouTube, akifuatiwa na Rayvanny kutokea WCB pia ambaye huyu hapa ana subscribers zaidi ya milioni 1,300,000 pia kwenye ukurasa wake wa YouTube huo huo. Lakini Mbosso anajikongoja pia, yuko kwenye 776,000 subscribers kwenye ukurasa wake wa YouTube. So Diamond Platnumz anashikilia nafasi ya kwanza kwa wasanii kuwa na YouTube yenye subscribers wengi zaidi kibongobongo. Wamefika milioni 3 sasa hivi, na hii ni pongezi kwa Diamond Platnumz na washikaji na mashabiki kibao. Nafikiri watakuwa wanasubiria kwa hamu kubwa sana juu ya ujio wa kazi yake mpya. Nafikiri muendelee kucomment tu, zile comment 30,000 nafikiri bado hajaridhika nazo kwa uzuri, so anahitaji comments zaidi. So endeleeni kucomment na kazi mpya itakuja. So hongera kwa Diamond Platnumz pia kwa kufikisha subscribers hao zaidi ya milioni 3. Anakuwa ni msanii wa kwanza kibongobongo kufikisha subscribers hao hapo. Dondosha comment yako yoyote ile kwa Diamond Platnumz kwa mafanikio haya makubwa ambayo amezidi kuyaonyesha kwenye miaka yake hii 11 kwenye muziki. Tulisherehekea miaka 10 ya Diamond Platnumz pale Kigoma kama ambavyo mlifahamu na mliona mambo mengi yamefanyika. So makubwa zaidi yanakuja naamini kutoka kwa Diamond, na hii ni kubwa nyingine kutokea kwake. So nguvu ya kutosha kutoka kwa DSTV ambao wanakuambia tia kitu upate vitu. Unaweza kujiunga na kifurushi cha bomba sasa hivi kwa shilingi 19,000 na ukapewa kifurushi cha family ambapo ni shilingi 29,000. Kuzienjoy tamthilia tofauti tofauti na channel tofauti tofauti pia. Unatakiwa kufanya ni kujiunga na familia ya DSTV na kuwa mwanafamilia pia, kwani unapotia kitu unapata vitu. Mbet pia tuko nao kwa ukubwa sana. Unaweza kubashiri mechi yako kwa bei poa sana kuanzia shilingi 500 na ukajishindia mamilioni ya pesa ukiwa na Mbet. Ni rahisi sana, wacheki kupitia www.m-bet.co.tz kwa ajili ya kubeti, kubashiri na kushinda zaidi. Hii ni Daily Dose ya SamMisago TV.